Ikinge nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Mtoa hoja Mheshimiwa George Mwenisongole, uje uhitimishe hoja yako.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuja kuhitimisha hoja yangu. Moja ya urithi marehemu babangu Askofu Mwenisongole alioniachia ni kusema ukweli, hata kama huo ukweli unakuathiri. Leo hii tunaweza tukajibu hii hoja kwa ushabiki, tunaweza tukatoa hii hoja kama hatuoni tatizo, lakini ukweli utabaki kama ukweli. Tuna matatizo makubwa ya ushirika nchini, na hoja yangu ilikuwa ni ndogo. Anayetoa maono, sera na mipango ni Wizara ya Kilimo, lakini yule afisa wa chini ambaye anapaswa kutekeleza maono, mipango na yote yuko chini ya TAMISEMI, na iwapo mipango hiyo itaenda vyovyote, waziri ya kilimo hana uwezo wa kumhoji au kumwajibisha. Na mifano iko wazi, mifano iko wazi kila mahali. Mkoa wa Simiyu, afisa ushirika alikamatwa anapola kwa bastola, lakini mpaka leo yuko kazini kwa sababu tu TAMISEMI wameshindwa kumshughulikia, licha ya tume ya ushirika kusema huyu mtu hatufai. Tukija Mbozi ni madudu matupu pale ushirika, ukienda Mbinga hivyo hivyo, Mwanza, kila mahali, na ugumu huko TAMISEMI kuwachukulia hatua. Ndio maana tukaomba kwamba hawa maafisa ushirika warudi wizarani ambao inajua taaluma zao. Hoja yangu ilikuwa ni hiyo, sio kwamba tulitaka kuharibu D by D, bali tulitaka kuimarisha, kuwafanya hawa maafisa ushirika wawajibike kwa wizara. Niwakumbushe waheshimiwa wabunge, wakati anahitimisha bajeti, waziri wa kilimo alitoa agizo hapa bungeni kuwazuia vyama vya msingi kukopa, lakini kwa masikitiko vyama vya msingi bado vinachukua mikopo na maafisa ushirika wanawasainia hiyo mikopo, na hiyo mikopo haiendi kwa washirika, baada yake viongozi wa ushirika wanakula kwa kushikiana na washirika, na basi hana uwezo wa kuchukua hatua kwa sababu wale wako TAMISEMI. Leo uende kwa Mchengerwa uanze kumwambia habari za ushirika, haelewi kitu. Anayejua hayo ni Bashe. Kwa hiyo hoja yangu ilikuwa hapo kuwaomba hawa maafisa ushirika wawe chini ya Wizara ya Kilimo. Hata tunapozungumza bajeti ya kilimo tunajua hawa watu tumekukabidhi maafisa kilimo, maafisa ushirika ambao unawasimamia. Lakini hata hivyo nimshukuru waziri kwamba ametambua changamoto na ametuomba tumpe muda haje na hiyo sheria. Unajua usiku wa deni hauchelewi kuisha. Sisi wakati wa bajeti tutakukamata. Umetuomba muda na mimi niko tayari kama mtoa hoja kutoa muda kwa serikali kulichakata hili swala. Kwa hiyo niwakumbushe waheshimiwa wabunge wote tunajenga nyumba moja na wote tunataka mkulima wetu afaidike na mazao yake. Kwa hiyo kwa kusema hayo, Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja. Namalizia, naomba kutoa hoja kukubaliana na maombi ya serikali ya kwamba tuipe muda itimize wajibu wake.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja waheshimiwa wabunge. Ngoja kwanza. Subirini kwanza waheshimiwa. Waheshimiwa wabunge. Waheshimiwa wabunge, hoja iliyoko mezani, kwa sababu lazima taarifa zetu rasmi za bunge zikae sawa. Hoja iliyoko mezani na ambayo iko mbele ya bunge ni hoja ya kuwahamishia maafisa ushirika katika Tume ya Maendeleo ya Ushirika na Maafisa Ugani chini ya Wizara ya Kilimo. Ndio hoja iliyoko mbele ya bunge. Kama mbunge, nataka nikuongoze vizuri ili ujue nini hoja gani unaitoa.
Sawa.
Ukisema unatoa hoja na ulikuwa unasema unaungana na Mheshimiwa Bashe, hiyo kutoa ina sura mbili. Moja, unaiondoa hii hoja yako, ama unaitoa yani umebadilisha hii hoja yako, tuichukue ile hoja ya serikali ndio tuiweke, ndio unayotaka bunge lihojiwe.
Hapana.
Kwa hiyo, kwa sababu ukitoa kama unaiondoa hoja maana yake bunge hatutalihoji. Kama hoja yako bado ipo hii ndio tulionayo hapa mezani.
Ndio, hiyo hiyo ipo.
Kama unaibadilisha ndio useme sasa umebadilisha hii hoja, kwa sababu waheshimiwa bunge tusikilizane kidogo, kwa sababu mambo haya kama halijawahi kutokea sio jambo rahisi sana kujua ule utaratibu.
Hapana.
Sasa kama hoja yako hii unairekebisha ili uchukuliane na ile hoja iliyotoa serikali ya kwenda kutengeneza sheria, manake hapa hii ya kwako unaiondoa. Kwenye taarifa rasmi za bunge hoja hii itakuwa ni ile pale, yani ni ya kwako bado, lakini umeibadilisha kwamba serikali sasa ika. Waheshimiwa bunge tusikilizane. Nadhani Mheshimiwa mbunge umenielewa. Ili ujue ninapoitoa kwa wabunge kuwahoji ili hoja hii ifungwe, ujue nataka nijue ni wahoji hoja ipi, hii ulioleta mwanzo ama iliyorekebishwa na serikali ambayo bado itakuwa ni ya kwako.
Asante Mheshimiwa Spika. Hoja yangu ni hii. Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya kilimo amesema kwamba wanaandaa sheria kwa kushirikiana na TAMISEMI kuweka mazingira mazuri ya kuwasimamia hawa maafisa ushirika. Na hii ndio ilikuwa hoja ya msingi ilikuwa ndio lengo la msingi la hii hoja yangu kwamba hawa maafisa ushirika wawajibike rasmi kule chini. Kwa maana hiyo ni kwamba niko tayari kuipa muda serikali. Hoja yangu ni hiyo. Ndio kukubaliana na hoja ya serikali.
Haya, kwa hiyo waheshimiwa bunge, nitakapowahoji Mheshimiwa mtoa hoja ameirekebisha hoja yake ya mwanzo, badala ya kuwa hoja ya kuwahamishia maafisa ushirika katika Tume ya Maendeleo ya Ushirika na Maafisa Ugani chini ya Wizara ya Kilimo, sasa hoja yake, pamoja na kwamba maelezo ni haya haya, hoja yake iliyoko mezani ambayo inaletwa bunge liamue ni hoja inayohusu serikali kutunga sheria ili kuleta ufanisi kwenye utendaji kazi wa maafisa ushirika. Ndio hoja itakayotolewa kwenu. Sasa Mheshimiwa mbunge, baada ya kusema hayo, sema unatoa hoja.
Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Haya, waheshimiwa wabunge, hoja ya Mheshimiwa George Mwenisongole imeungwa mkono. Unaweza kurejea kuketi Mheshimiwa mbunge. Asante sana.
Ikinge nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto. Ikinge nyumba
Songole waseme ndio. Wasioafiki waseme sio. Haya, nadhani walioafiki wameshinda. Sasa.
Ikinge nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC.